Migration.
Nauthali shujaa, Nauthali shujaa.
Huu ni wizi? Hapana. Hapana, hii simu sichukui. Lazima niwakomeshe hawa vibaka kwanza. Lazima nijue wanapokaa wote. Migration.
Maelekezo. Imenyoka kama lami, hamna hata tuta.
Nye vibaka.
Huyu mtoto mmemtoa wapi? Mpelekeni kwa mamake akabadilishe pampers.
Nyie, kabla mjakuja nilipo, nendeni polisi. Nikatoe taarifa za kifo chenu. Naomba majina yenu kwanza.
Wengedere poli, toka hapo. Huu mtaa unaitwa wenye moyo wa chuma. Naitwa mzee wa misumari aka Simba.
Simba? Simba hufia msituni na fisi hula mifupa ya simba waliokufa. Nyinyi wote ni mizoga yangu, vibaka nyinyi.
Naona taarabu zishakuwa nyingi. Muweni huyu mtoto, alafu tutama hapa maskani, sawa? Popcorn.
Nauthali shujaa, Nauthali shujaa. Nauthali anapambana na nguvu za giza na kichawi. Nauthali anapambana na uovu.
Watoto wa nje ya ndoa utawaona tu.
Kilichofanya univae ni nini na njia yote hii?
Lakini mama, wewe ndio ulio ni.
We mtoto, samahani. Sina laana ya kuzaa mtoto kama wewe. Muangalie kwanza. Sura baya, sura ya ugwadu.
Naomba unisamehe, nimekosa.
Sina shida ya nisamehe yako. Sweetheart. Simu yangu jamani. Mwizi!
Nauthali shujaa, Nauthali shujaa, Nauthali anapambana na nguvu za giza na kichawi. Nauthali anapambana na uovu. Nauthali anapambana na kila adui mbaya. Nauthali shujaa.
Mwanangu umefanikiwa? Haijapasuka popote. Asante sana jamani. Uliwezaje lakini?
Punguza kiburi bi mkubwa, mtu sio nyau.
Nauthali, najua safari yako ni kwa sababu yangu Nauthali. Cha kukuhabarisha, rudi ulikotoka. Utajitafutia matatizo binti. Kwa sababu mpaka sasa hivi ninalo lengo na uwezo wa kuangamiza watu wote katika eneo hili, kwa sababu ya dhuluma ambayo nilishawahi kufanyiwa na watu wa eneo hili kwa kuzika nguvu zangu kuzimu. Sasa nguvu zangu zote zimesharudi mahali pake, ni mwendo wa kuteleza tu. Na kuna siri kubwa sana imejificha kati yangu mimi na wewe. Na ni bado mapema sana wewe kujua ukweli huo. Na usisahau kumsalimia mama yako Nandi Kawene Shingo uendapo nyumbani kwake. Na yule mtoto uliyomficha juu ya mti, nenda ukamchukue ukamkabidhi mama yake. Mimi sina shida naye tena. Nguvu zangu pekee zinatosha kuifanya dunia kama kijiji.
Anazungumzia kuhusu siri. Siri gani? Alafu anamjua mamangu mpaka jina lake. Eti Nandi Kawene Shingo. Mbeleni mbana sioni lamani wala mtu yoyote ambaye anahusiana na uchawi. Hakika Mzee Kilua amekuwa.
Nauthali shujaa, Nauthali shujaa, Nauthali anapambana na nguvu za giza na kichawi. Nauthali anapambana na uovu. Nauthali anapambana na kila adui mbaya. Nauthali shujaa.
Nausal, ni wewe?
Alex, ndio ni mimi. Na swali hilo ndio mimi natakiwa nikuulize wewe.
Mie siamini kama bado upo hai. Kipindi nipo shule, kabla majukumu hajazidi, babako alikuja shuleni na kutangaza mbele ya adha kwamba muda wowote kuanzia pale utakufa, hivyo tukuombee. Licha ya kuongea hayo, aliendelea kulia kwa uchungu sana. Madam Fani ndo aliendelea kumbembeleza kwa sababu yeye ndo aliyomleta pale paredi.
Kwani bado unaendelea kufanya ukombozi kwa watu wenye uhitaji?
Mjasiri yaachi asili. Hata wale rafiki wetu nakuwa nakumbuka sana Alex. Vipi, kuna shida?
Ah, hamna shida. Kila kitu kipo kwenye mstari. Kwani vipi? Naweza kuongoza na wewe?
Inawezekana, lakini sio sasa. Nitakuita nitapokuwa tayari.
Sawa.
Kwa heri.
Haya mapenzi yana nini? Mbona yananitesa hivi?
Ninampenda haniamini mpaka ninahisi uchizi.
Umenielewa kweli au unanitania?
Nimekuelewa au niamini?
Naamini, ila hili niamini zaidi ni Hagi.
Wewe, mimi nipo ugenini hapa, lazima nionyeshe heshima. Na vipi dadako akinikuta na kukumbatia?
Mimi nafikiri atafurahi sana kwa sababu atakuwa amepata wifi.
Aka, mimi sitaki.
Sawa, asante.
Tumeshafumwa tayari.
Usijali.
Kikao kimefunguliwa.
Nausal, mgeni wako simtaki. Nimemfumania akiwa na Yashkan. Kiufupi, Mama Chudu simtaki humu ndani, kwa sababu hii ni nyumba kama nyumba nyingine, lazima iheshimiwe.
Asante. Mama Chudu, unatakiwa uondoke.
Kwa nini aondoke? Na kama ni hivyo, naomba mnifukuze na mimi.
Ba mdogo kausha, acha mbwembwe.
Nimekubali kuondoka, wala sijazaliwa kuja kung'ang'ania kwenye majumba ya watu. Vipi kuhusu mtoto wangu?
Mwanao utamkuta chini ya uvungu wa kitanda chako. Chengine, nenda kajiandaa uende sasa.
Nauthali, huyo mtoto mtoto gani? Na amefikaje uvunguni? Maana mlivyokuja hapa hamkuwa na mtoto.
Kila ulichokitaka nimeshakifanya shangazi. Unataka nini chengine? Na rasmi mimi naondoka kwa mamangu kwa elini.
Nauthali shujaa.
Miaka mingi iliyopita kulikuwa na wachawi na uchawi uliolala chini ya ardhi. Baada ya kuua maelfu ya watu. Na katika wachawi hao yupo babu mmoja aliyeahidi kurudi tena kupitia kizazi chake, na hiko kizazi tayari kimeshapata nguvu hizo kutoka ardhini. Inasemekana ni uchawi hatari wenye nguvu za ajabu. Huyo aliyepokea uchawi huo wanasema jina lake halipaswi kutamkwa usiku.
Tusitamke jina lake usiku. Huu upepo unasikia kila kitu.
Lakini tutakaa kimya mpaka lini? Kila siku mtu mpya anapotea hapa.
Huyu si mtu tena, bali ni kivuli kinachotembea na damu ya kichawi.
Jina lake ni Mzee Kirua.
Miaka 33 nimefichwa gizani. Sasa dunia itaniona. Hakuna aliyezaliwa kuwa mfalme, lakini mimi nitaunda utawala wangu kwa nguvu na uchawi. Chao, chao, chao.
No reform, no election.
Hapana! Oktoba tunatiki.
Kila changamoto iondolewe haraka.
Tunamtaka Nauthali akiwa hai au amekufa.
Mbona naona kama nguvu zangu zinapotea, zile za awali na hizi za sasa, kuna kitu hakipo sawa.
Nguvu ni zawadi na laana mwanangu. Utajua hivi punde.
Ameniita mwanangu. Huyu mzee ana matatizo sio bure.
Nauthali shujaa. Nauthali